Siku ya jana bana, kulikuwa kuna michezo mbalimbali hasa katika ligi ya mabingwa Afrika, na Simba jana alikuwa akicheza na Petro de Luanda ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini the same kwa Young Africans ambao walikuwa pale Morocco na waliondoka kwa kipigo cha bao 1-0. Sasa kiufupi, nilitamani tuangazie safari ya Young Africans. Je, wana uwezekano wa kuendelea mbele ama la? Lakini kwa Simba hiyo haifichiki, ni kwamba iko wazi, wao wameisha toka. Kwa Young Africans nafasi ipo, lakini nafasi yao kidogo inakuwa kwa uchache kutokana na kitu ambacho wamekipata jana. Mpaka sasa tunapozungumzia kundi linaongozwa na Al Ahly, lakini I mean juu ya Yanga pale yupo FAR Rabat ambaye ana pointi 8, Young Africans ana pointi 5. Kwa nini nasema Young Africans ana nafasi ya kupita? Gemu ya mwisho Young Africans anaimalizia Zanzibar, ambapo itakuwa ni home ground, gemu ambayo anaipiga na Kabylie, which is kwa Yanga anaingia kama favorite. So kwa Young Africans wanahitaji kushinda huo mchezo ambao upo mbele yao, lakini wakishinda huo mchezo, wakati huo amwombee njaa FAR Rabat mchezo wake dhidi ya Ahly, kwa sababu FAR Rabat anamaliza na Ahly, amwombee njaa, amwombee afungwe. Yani FAR Rabat inabidi asipate hata sare ili Young Africans aende kufuzu, afungwe, lakini pia muombe afungwe kwa magoli mengi. Lakini wakati huo pia Young Africans anatia juhudi, inabidi walau washinde kuanzia goli 3 ama 2 kwenda mbele, kama litatokea lolote, ili inapotokea usaidizi wowote magoli ndipo yaamue, kwa sababu mpaka sasa kitakachompitisha Yanga kuelekea hatua inayofuata ni magoli, kutokana na kwamba hata akishinda game yake dhidi ya Kabylie atakuwa na pointi 8. Tufanye FAR Rabat amepigwa na Ahly ambaye pia atakuwa na pointi 8. Sasa hapo kitakachokuja kuamua ni magoli. Kama sio magoli wataangalia head to head matches. Hicho ndo utakuwa uamuzi wa mwisho. So kwa Young Africans wana nafasi na nafasi yao ya kwenda mbele zaidi imeshikiliwa na Kabylie pamoja na Al Ahly. Lakini kwa upande wa Simba safari yao imeishia pale na kilichobaki ni kukamilisha tu ratiba na kutia juhudi katika ligi kuu, na nadhani tumeangalia sajili za Simba zimefanya vizuri, hivyo mimi ni miongoni mwa watu ambao naitumainia Simba ambayo itafanya vizuri next time. Kwa sasa acha wawekeze nguvu huku, timu itafute muunganiko. Ukiangalia kocha ni mpya, lakini wachezaji wengi ni wapya, kwa bado ile chemistry haijapatikana, lakini endapo itapatikana, I'm sure Simba inaenda kuwa miongoni mwa timu tishio sana kwa aina ya wachezaji ambao wapo kwa sasa. Usisahau kutufollow, kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni Mtitu Media, asante sana.